Hii nchi ya kwetu sio kwamba hatuwezi kuzalisha ngano. Tunao uwezo wa kufanya nini? Kuzalisha ngano. Na ili ngano izalishwe, lazima kuwe kuna makubaliano ya pamoja na ushirikiano wa pamoja kati ya serikali, mkulima na mzalisha na mchakataji. Na niliwaambia off-taker kwamba on our side hatutatumia kodi kuimpose kodi ili kudiscourage importation. Hatutatumia hiyo mechanism, bali tutatengeneza mazingira ambayo yatamfanya mchakataji aweze kununua ngano ya ndani iwe competitive na aweze kuimport pale ambapo kunakuwa na gap. Sasa kwa mujibu wa sheria na wataalamu wa kodi wapo wanajua kuna duty remission, mnaita hivyo Sufiani, eh? Yes. Everywhere tunapokuwa na duty remission kunakuwa na conditionalities ambazo zinafanya hiyo incentive iwepo, kwa sababu there was a thinking ya kuimpose kodi kwenye imported wheat. Technically you will close down the factories too, kwa sababu we don't have the volume ndani. Ama kitakachotokea wataimport, wataweka kodi, wataipass over kwa mlaji. Tutayafanya maisha ya mlaji kuwa nini? Magumu. Kwa hiyo approach ambayo tunaitumia kama serikali na Wizara ya Kilimo ni approach ambayo tunakaa mezani pamoja. Sasa mkulima ili azalishe ngano anataka nini? Kwanza anataka awe na uhakika wa soko, atazalisha. La pili, awe na uhakika wa upatikanaji wa mbegu, atazalisha. La tatu, awe na uhakika wa bei. Awe na uhakika wa nini? Wa bei. Niliwaambia Azania, nani Bakhresa na the Azania na wenzao, nikawaambia hivi, off-taking behavior yetu itakavyotengenezwa structure itakuwa kutokana na market share walionayo sokoni. Mwenye 70% market share atatakiwa off-take 70% ya kile kinachozalishwa wapi? Ndani. Kwa hiyo kama tumezalisha tani 100,000, Mila atachukua mwenye 70% market share atachukua 70% ya 100,000. Mwenye 20% market share atachukua 20% ya nini? Ya 100,000. This is how tutafanya ili kuwe na fairness, kwa sababu millers wetu ni wangapi? Tunawajua. Tuna Bakhresa, tuna Azania, tuna Mohammed Enterprises, tuna Camel, tuna Sunkist, Jumbo, very few. Lakini big boys wanajulikana, si ndio? Big boys wanafanya nini? Wanajulikana. Kwa hiyo na mimi nawashukuru kwamba we did a pilot in Manyara and ili materialize. Sasa kikao changu cha leo kina mambo mawili. Tumekubaliana na wenzetu wa Wizara ya Fedha kwamba pamoja na kupitisha hizi finance bill juzi, sisi upande wa uzalishaji tumekubaliana tunahitaji jumla ya hekta 400,000 katika nchi yetu ambazo zitatumika kwa ajili ya kilimo cha nini? Ngano. Na wala sio hekta 400,000 mpya. Hizi hekta 400,000 zipo, wakulima wa ngano walikuwepo kwenye nchi hii, waliliacha zao because it was not profitable. It was not profitable. Ukienda Rukwa kuna maeneo yalikuwa yanalima ngano. Ukienda Songwe kuna maeneo yalikuwa yanalima. Ukienda Mbeya kuna maeneo yalikuwa yanalima. Ukienda Iringa kuna maeneo yalikuwa yanalima nini? Ngano.
Ukienda Manyara kuna maeneo yalikuwa yanalima. Arusha we talk about Karatu, si ndio? Ukienda Kilimanjaro tunazungumzia Siha, Hai, haya ndio belt ya nini? Ya ngano. Makete kwa maana ya Njombe. Sasa tuna revive. This is what we are looking for. Kwa hiyo sisi upande wa serikali tumekubaliana upande wa uzalishaji wa mbegu tutafanya hybrid model kwa miaka hii. Miaka mingapi? Tutatumia tunazozalisha ndani na tuta import ngano mbegu. Na CPB kichwani lazima ajijue. I'm saying this. CPB pamoja na kuwa ni off-taker wa ngano, lakini is a trading wing of the government. Kwa hiyo tutampa kazi ya kuimport mbegu. Tutampa kazi ya kufanya nini? Kuimport nini? Mbegu, while tuna build capacity ya ndani. Sasa mikoa hii tulioichagua, nini wanachotakiwa kwenda kufanya? Cha kwanza, kwenda kutambua wakulima, sio wapya. Tuanze na wakulima waliopo ambao walikuwa wanalima nini? Ngano. Kwa hiyo tukishawatambua wakulima wa ngano, maana yake tutajua acreage zinazotakiwa, tutajua mbegu zinazotakiwa kwenye mkoa husika. Hilo ni jambo la kwanza. Wilaya ya Hanang, the Basutu Farm haitatumika kulima kitu kingine, bali itatakiwa ilime nini? Ngano tu, unless there is a scientific reason ya kuifanya isilime nini? Ngano. Ngano Limited tumeshakaa naye
And they are here.
and they are, mpo wote?
Yes, the entire management is here.
Yes. I think we had an agreement, eh? A gentleman agreement. Sawa? I don't want to push the political approach kwenye hili jambo for the time being. Yaani sitaki kufanya maamuzi ya kisiasa. Tumekubaliana na Ngano Limited, amefungua mpaka sasa hekta ngapi? How much have you cleaned?
Currently we are 21,000 acres. We are pushing to 27,000 for this season.
20
27,000.
to this season. Kwa ina maana kwamba this season mtaplanti hekta 27,000. Na wakuu wa mikoa kwa nini nawahusisha? There is no way we can unlock problem ya kilimo yoyote bila involvement ya regional commissioners na district commissioners, kwa sababu mimi wizarani sina wakulima. Kwa hiyo wakuu wa mikoa wata aggregate idadi ya wakulima na ukubwa wa mashamba walionayo hawa hawa smallholder farmers wetu. Na kule Siha wakati tunasubiri na Hai tunasubiri mambo ya TR na nini na nini na nini, yale mashamba ya ngano yataendelea kulimwa ngano. Kwa hiyo for the time being mtawatumia wakulima wadogo walioko kwenye hayo maeneo, kwamba wao watapewa kazi ya kufanya nini? Kuzalisha ngano. Now what is the condition of off-takers? Every off-taker ni lazima anunue ngano ya ndani. Hata kama tutazalisha tani 700, lazima ai-offtake ile ngano ya ndani. Kwa hiyo na mimi niko open for discussion. Nataka to sign MOU ambayo itatuguide pamoja as a subsector. As a subsector. Ili MOU hiyo ndio uwe msahafu wetu. Wenye mashamba wanayolima ngano, najua HH inaitwa HH,
HLH, HLH.
HLH, mmefanya intercropping, partly mmelima ngano, partly mmelima alizeti, si ndio? Yeah.
I know it's because of the market trend, maybe ilikuwa major reason, lakini tunao off-takers. Na mimi katika hili I bank on Bakhresa, I bank on Azania, sawa, as a major, major, major off-takers, MTL as a major off-taker. Wakuu wa mikoa watakapotambua wakulima hawa, lazima utengenezwe mfumo mzuri wa aggregation. Namna gani ngano itakusanywa, itakusanywa wapi, na ubora utatazamiwa wapi, and then off-taker aje aichukue. Finally tuna sign hiyo MOU kati ya Wizara ya Kilimo na off-takers. Wakuu wa mikoa kwenye hili jambo kazi yao ni moja. Moja, kuwatambua wakulima. Mbili, kutambua ukubwa wa mashamba walionayo. Hatuzungumzii mashamba mapya hapa kwanza. Ninazungumzia the existing infrastructure. Existing infrastructure. Kwamba wakulima waliopo wanaolima ngano na waliacha ngano wakaenda kwenye zao jingine, ambao unawajua kwenye wilaya yako na mkoa wako, communicate with them. Sisi kama serikali tukishapata mahitaji ya mkoa, tutajua mahitaji ya mbegu ni kiasi gani ya mkoa husika, then tutadeliver. I know that this project itakuwa na mapungufu, najua, lakini tutayatatua as we move forward. Hatuwezi kukaa tu perfect kwanza mezani halafu ndio tuende wapi? Field. Tutaenda field with the available resources na kuendelea kubuild capacity, halafu tutakuwa tunatatua matatizo wakati tunakwenda mbele. Kwa hiyo this is an intention. Intention yetu ni kwamba 400,000 hectares zianze kuandaliwa kwa ajili ya kupandwa. On the other side, upande wa serikali, sisi tumetenga fedha na tunawekeza kwenye uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo kikao chetu kina intention zifuatazo. Moja, ni hizi presentation na nini na nini zinaweza zikaendelea tu. Moja, wakuu wa mikoa, what is the to do list? Kutambua wakulima, kutambua mahitaji ya mbegu tunayohitaji. Wizara ya Kilimo kufacilitate upatikanaji wa nini? Wa mbegu. Off-taker watasign na sisi, sijui ile MOU kama ipo. Yes, wanasign MOU. Eh? Yes, sasa tutataka tujadiliane issue ya minimum pricing. Najua off-takers wameosema kwamba clause ile ya minimum pricing is a concern. Kwa hiyo tutataka tujadiliane na I will request this to be a honest discussion. Lakini Ngano Limited, you must clear the bush and plant that land. Mkuu wa mkoa wa Manyara yupo hapa. Always mmekuwa mkilalamika kwamba ardhi yenu inavamiwa. Inavamiwa because haitumiki. Kwamba tutachagua mikoa ambayo itakuwa dedicated kufanya hii kazi, na sisi kama wizara we put all our effort kwenye mikoa hiyo ili tuweze kuzalisha kile tunachokitaka. Kwa hiyo this is the essence of the meeting. Karibuni na washukuru sana.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushaki.
Agenda 1030.